Tunaambiwa kwamba Christopher Columbus ndo aligundua Amerika, lakini hatuambiwi kuhusiana na mfalme mmoja wa Afrika ambaye aliamua kuacha taifa, aliamua kuacha nguvu na kuifuata bahari pasipojulikana, akafanikiwa, na inasemekana ndio alikuwa mtu wa kwanza kutoka bara la Amerika ya Kusini kufika huko. Wafalme wengi wanapigania madaraka, lakini huyu aliyaacha mwenyewe. Swali moja tu lilikuwa likimtesa kichwani, ni nini kipo mbele huko ya Atlantic? Anajulikana kama Abu Bakr wa pili. Alikuwa ni mtangulizi wa Mansa Musa tunayemfahamu leo hii kama tajiri namba moko. Miaka ya 1300 huko, dola la Mali kipindi hicho bonge la taifa ulimwenguni. Walikuwa wanamiliki dhahabu kutoka Bambuk, biashara ya Sahara walikuwa ni kama wanaicontrol wao. Utajiri, nguvu na watu wote walikuwa wakipita hapa, elimu ya kutosha. Lakini akili ya mfalme alikuwa anawaza baharini, ni nini kipo huko, nikienda huko nitafika wapi? Kwanza alianza kwa kutuma meli 200 zinyooshe straight, sio kwa uvuvi, hapana, ziende zikagundue nini kipo huko. Moja tu ndio ilirudi, na nahodha alikuwa analia, anasema mkondo mkali uliwavuta wote magharibi na wengine wote wamepotea. Wafalme wengi wangekata tamaa, lakini yeye anasema hapana. Anaandaa meli 2000, nusu watu nusu vifaa. Hii inakuwa sio curiosity tena, inakuwa ni mission ya taifa. Kisha jamaa anafanya uamuzi wa ajabu, anampa Mansa Musa madaraka, anaacha ufalme wake, akaondoka mwenyewe baharini na watu wake kwenye meli 200 na hakuna aliyewahi kurejea tena. Hakuna mwili wala hakuna ushahidi wa ukweli wowote. Ila miaka ya hivi karibuni kuna pesa za zamani za Mali zimegundulika huko Amerika ya Kusini. So watafiti bado wapo kazini kutaka kutrace ni miaka ngapi ilipita ili waweze kubaini maybe ni yeye ndo alifika huko na fedha hizo maybe ni za kwake. Kama unapenda African Heritage Story, subscribe to my channel, ni follow for more.